إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ويقول أيضا: يوم يقوم الناس لرب العالمين. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, na wasia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwa Allah yujibu al-khuluda fil janna, hakika huko kumcha Mungu ni jambo ambalo linamuwajibisha mtu kukaa milele peponi. Aya tuliyoisoma ya kwanza iliyopo katika Surat Al-Hashr na aya ya pili tuliyoisoma iliyoko katika Surat Al-Mutaffifin ndiyo inatupa maudhui kwa leo. Ogopa kusimama mbele ya Mola. Ogopa kusimama mbele ya Mola. Tukisema ogopa, hatumaanishi kuwa tena ukimbie kwamba hutosimama. Upende usipende utasimama. Upende usipende utasimamishwa. Upende usipende utakabiliana na Mola wako. Sasa kiogope hiko kisimamo ambacho utakwenda kusimamishwa mbele yake. Ndipo hapa Mwenyezi Mungu akawa ametuambia, enyi mulioamini, mcheni Mungu na ziangalie nafsi au iangalie nafsi ma qaddamat lighad, kile ambacho imetanguliza hiyo nafsi kwa sababu ya siku ya kesho. Sio kwamba utaishi hapa kisha uondoke, hakuna chochote kesho. Kesho yaumul qiyama watu watasimamishwa kuulizwa kwa walioyatanguliza huko wakati walipoyafanya hapa duniani. Na mumche Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana, mwenye kuyatolea habari yale ambayo mulikuwa mkiyatenda. Kwa hivyo habari atakayoitoa na ya kuielezea na Kutangulizwa ndipo hapo sasa kwenye maswali hili na lile na lile na lile, ndipo ukaona akataja Mwenyezi Mungu katika aya hii nyingine ya pili akisema ya kuwa wakati akiwazungumzia wakunjaji wa mizani, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hawajui hawa kuwa wao watakuja kufufuliwa. Annahum mab'uthun liyaumin adhim, kwa siku kubwa. Kwa nini iwe kubwa? Ni kwamba kila ambacho ulikifanya kitaulizwa, dogo kubwa. Ni kuonyesha ya kuwa siku yenyewe ni kubwa na yaliyoko ni makubwa. Liyaumin adhim, yaum, siku ambayo yaqumu nnas, watasimama watu, lirabbil alamin, kwa Mola wao Bwana wa viumbe wote, ili yafanywe yale yanayohitajika. Usisahau kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia sisi wanadamu, je, nyinyi munadhania kwamba sisi tumewaumba ovyo na kuwa nyinyi hamutaregeshwa kwetu? Sivyo, tumeumba ili tufanye, kisha turudishwe, tuhisabiwe, tuliyoyafanya yaangaliwe. Na hapo penye hisabu ndipo hapo sasa wewe wajadiliana na Mola wako, wauliza wajibu, waonyeshwa ulilolitenda jema na baya, hili ulilifanya, hili ulilifanya, hili uliliacha. Ndivyo kutakavyokuwa. Usimame, hakuna baina yako na Mola mkalimani, hakuna mwenye kukutafsiria. Usiseme kwamba utatafuta wakili bingwa wa kukutetea. Hakuna wakili bingwa kesho yaumul Kiyama, ni wewe na matendo yako. Matendo yako yatakutetea au matendo yako yatakuangamiza mwenyewe. Ndipo ukamuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa swali hili atufahamisha sisi, akituambia kwa hadithi ambayo imepokewa na sahaba wake mtukufu Adi bin Hatim. Asema Adi bin Hatim akimpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, ma minkum, hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi wanadamu, ma minkum, hakuna yoyote miongoni mwenu, min ahadin, katika yoyote, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa atazungumza naye Mola wake, na mazungumzo ya mjadala wa maswali ya kuulizwa na Mola wako wewe ana kwa ana, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa Mola wake atazungumza naye. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hapana baina ya Mungu na baina ya huyo mja mkalimani kati yao. Hakuna mwenye kukutafsiria, hakuna mwenye kukupa maelezo mwingine.
Waulizwa ana kwa ana, na anayekuuliza ni Mola wako mtukufu ambaye alikuambia tangu duniani, fanya, kuna siku hiyo. Inna rabbaka labil mirsad. Wewe wafikiriaje? Inna rabbaka labil mirsad, yuwakungojea. Kwa hivyo haya yote tunayoyatenda, haya yote tunayoyafurahikia, haya yote tunayoyaudhikia, tukae tukijua kuna Mola atungoja kwa haya. Hakuna mkalimani baina ya Mola na mja. Asema katika maneno haya, fayandhura au fayanzur, ataangalia huyu mwanadamu. Fayanzur, ataangalia aimana minhu, mwanadamu huyu anayejadiliwa na Mola wake ataangalia upande wake wa kulia, fala yara, wala hataona illa ma qaddama, isipokuwa aliyoyatanguliza kulingana na maswali anayoulizwa na majawabu anayojibu. Akiangalia kulia ataona aliyoyatenda ikiwa anayo. Fayandhura, aje aangalie tena, ashama minhu, upande wake wa kushoto, fala yara, mja huyu hataona illa ma qaddama, isipokuwa yale aliyoyatanguliza ndiyo utakayoyaona. Ikiwa wewe wakati ukiulizwa ulikuwa ni mtu wa swali, ulikuwa ni mtu unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa ni mtu unasoma Qur'ani, ukiangalia utaona amali zako za Qur'ani, ukiangalia utaona amali zako za swala, ukiangalia utaona amali zako za jihad, ukiangalia utaona amali zako za kupatanisha watu, ukiangalia utaona amali zako za jihadi ulizozifanya na sadakati ulizozitoa, zote ziko vile vile ulivyokuwa ukiulizwa ukijibu. Na ikiwa ni mambo mabaya, basi utaona ikiwa mabaya yale hukuyafuta hapa duniani, utaona wizi wako ni vingapi ulivyoviiba, utaona unyang'anyi wako ni wangapi uliowanyang'anya, utaona uzinifu wako ni zina ngapi ulizozifanya, utaona dhulma zako ni ngapi ulizozifanya, utaona uteteshenaji wako ni wangapi uliowatetanisha, utaona uvunjifu wako ni sehemu ngapi ulizozivunjavunja na ukaziharibu. Fala yara, hataona mwanadamu huyu illa ma qaddama, isipokuwa alichokitanguliza. Ikiwa ulipinga watu katika kufanya kheri, basi utakwenda kuona vizingiti vyako ulivyoviweka, watu wakakosa kufanya kheri zile, utaviona, na hii itakuwa ni hisabu juu yako. Kisha Mtume asema fayandhura baina yadayhi, mwanadamu huyu baada ya kuangalia kulia kuyaona aliyoyatanguliza na kuangalia kushoto kuyaona aliyoyatanguliza, ataangalia mbele yake. Atakapoangalia mbele yake, fala yara illa an-nar, hataona isipokuwa ni moto mbele yake. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha ndipo hapa aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fattaqun nara, uogopeni moto, walau bishiqqi tamra, japokuwa ni mpasuko wa ubeu wa tende.
Watu wauogope moto, ni mkali, na haya yatakuja wakati utakapoulizwa na yaonekane yako. Kwa hivyo, ili kuogopa moto zaidi ni wewe uanze kuogopa kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo waovu watasimamishwa kwa urefu watakaouona ni kiasi cha miaka 40. Lakini kwa wema, mufasirina wamesema kama kina Ibn Kathir, anaweza kuona kisimamo kile ambacho kimekuwa ni kirefu kwa wale wengine kiasi cha miaka 40. Wanasema mufasirina, kwa mtu mwema ule wepesi atakaoupata ni kiasi cha mtu kuondoka kutoka katika swala yake. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika kisimamo hiko, na Mwenyezi Mungu atupe usahali wa kujibu maswali kama hayo, iwe kiamu chetu sicho cha kututaabisha. Ndipo ikaja mahala pengine kwamba katika kusimama watu, hali hiyo ya kuulizwa, kuna watu watakuwa wamesimama mpaka majasho yao katika macho ya miguu, wengine katika magoti, wengine mpaka katika ndewe zao. Uzito wa kisimamo hichi, na haya yote yatategemea kwa mtu na dini yake. Dini yako ikoje? Ulikuwa unaichukulia uzito kiasi gani? Ulitenda vipi? Uliishi vipi? Ndipo hata kumekuja katika maelezo ya hadithi fulani ya kuwa kuna watu watakuja wana kanzu, lakini kanzu zenyewe zimekuwa vifupi, viko hapa katika chini ya matiti, iko kifuani. Kuna wengine ziko chini, kuna wengine katika yale maelezo yasema kama ilivyotajwa kwamba Umar atakuja akiwa ana kanzu amekokota. Ndoto aliyoiona Mtume. Akaulizwa na masahaba, uliitawili vipi kanzu ya Umar ambayo uliiona iko mpaka chini ya kokota? Akasema, nimeitaawili ni dini aliyokuwa nayo Umar, ilikuwa ni dini kubwa sana. Kwa hivyo hapa inavyotakikana ni uhakikishe ibada yako na dini yako iko kubwa, uwe mtu wa dini ya kisawasawa, ili usende kufedheheka, ili usende ukaonekana kwa kipimo cha vazi lako siku hiyo kwamba alikuwa ni mtu mwenye dini kidogo sana. Na ndizo zile zama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutakuja wakati watu wengine watakuwa kushika dini kwao ni kama kushika kaa la moto, kwao ni kama kushika kaa la moto. Yani hata iwaona haya kuonekana yeye rajulun diniyun, ni mtu wa kidini. Wala mtu hapaswi kuona haya kuonekana yeye mwenye dini. Kwa nini msanii apenda kuonekana kuwa yeye ni msanii? Kwa nini mchezaji apenda kuonekana kuwa yeye ni mchezaji? Wala hajali, yatakikana yeye saa zote kila mahali watu wamtambue kuwa yeye ni nani? Mchezaji. Yeye ni nani? Ni mwimbaji. Yeye ni nani? Ni hivi na vile. Wewe vipi huanzi kwa Mungu akuone wewe ni mtu wa dini? Hata wengine wakikunyoshea vidole, yule mwenye dini sana, wache mwenye dini sana. Kwani Mwenyezi Mungu atakaniweje? Atakaniwe na dini sana. Kuwa hivyo hivyo ndivyo inavyotakikana. Ndipo hata safari moja niliwaambia kuna tabia zetu sisi wengine, hata ile shiari Haya kuwa nayo. Pengine mtu akawa yeye waona haya kwenda mahali na kanzu, kaonekana mimi peke yangu ninavaa kanzu, kaonekana mimi peke yangu ninakwenda ninafuga ndevu, taonekana mimi peke yangu nimekwenda niko hivi. Kuwa na shiari yako, shiari yako ni dini. Nenda mahali kidini vile vile ulivyo. Nani atakuondosha ya dini ile? Au nani atakuzuia kutekeleza dini ile? Tembea na shiari yako. Umejitolea ni Muislamu, basi bakia Muislamu, usiuonee haya Uislamu pale popote ulipo. Usije ukaona watu wengi kwenda kinyume na dini na ukataka kuandama, utakuwa umekwenda kinyume, na hapo utakuwa wewe umejifanya ni kama aliyeshika kaa la moto katika dini yako. Pengine uone watu kila mmoja anyoa chini, sasa lala peke yangu utaonekana upara. Onekana upara, shida iko wapi? Shida iko wapi? Wale wana shida zao na wala na hasira za Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ishi na dini yako ili kesho yaumul kiyama uonekane kwamba ulikuwa ni mtu wa dini. Ndiyo yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Umar Ibn Umar alikuja isoma aya hii. Alipoisoma alianza wailu lilmutaffifin mpaka akifika yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, baka, alikujalia akalia, famastataa an yastamira bitilawa, hakuweza kuendelea na kisomo. Limadha? Tadabbara alqiyama baina yaday rabbihi, alikumbuka na kuzingatia kisimamo cha mbele wa Mola wake. Mfano, iftarid nafsak, hebu wewe fikiria na ujipime nafsi yako, ujiweke ni wewe wawekwa mbele ya Mola, waambiwa bwana, alfajiri ilikupita, adhuhuri ikakupita, alasiri ikakupita, magharibi ikakupita, ishai ikakupita. Akaja maskini wa kuomba na pesa unazo, lakini ukaona ni bora ununulie bigiji kutafunia miraa. Akaja huyu naye ukaona watu wateta, wewe ndiye ambaye ulishangilia wazidi kuteta. Iftari iwe ni wewe sampuli, na haya yote yana kesi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, utahisi vipi? Hapo ni kwa Mungu. Twende tu iwe ni polisi akwambie ninakushika kitambulisho huna, uangalie utakavyowayawaya na kulalamika, kisa na sababu na kushika kitambulisho huna, na sio kwamba huna, umekisahau nyumbani tu. Angalia ule ulalamishi utakaokuwa nao. Huyo ni polisi, mwanadamu kama wewe, nani duniani. Je, mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna tena udhuru, itakuwaje? Ndipo ukaona walofahamu maneno kisawasawa, akisoma yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, mastataa an yuwasila tilawa, hakuweza kuendesha na kuendeleza kisomo kwa sababu alqiyam walwuquf amama rabbil alamin ni jambo kubwa sana, na tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hofu ya kuogopa kusimamishwa mbele yake, na atupe nguvu ya kufanya mambo tukenda tukiulizwa mbele yake yawe ni mambo mazuri na majawabu yawe mazuri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur